Diamond kwa mfano, mimi nimzungumzie Diamond, eh? Namsikiliza kwa sikio la kitaalamu, mimi namuona pia naye anaelekea kwenye kuganda,
Kwa nini?
kwa sababu sisikii kitu kipya anachokiimba au katika vocalization yake, unaona eh? Alafu naona kama vile ana struggle na amwimbie nani,
Ashaimbia watu wengi.
aimbie dunia au aendelee kuwaimbia Watanzania au watu wa Afrika Mashariki. Yani soko lake haswa ni lipi? Ataendelea kupata namba kubwa kwa sababu kila mara akitoa watu wana shauku, lakini la nini kipya?
Kuna nini kipya?
Lakini eventually nadhani soko liko wazi kwa watu wengine kuja kufanya maajabu sasa. Ndio maana mwaka jana tumeona mabadiliko makubwa sana ya wakina Marioo mpaka Chino Wanaman na wengine wamelishika soko mwaka jana, na sishangai sana kwamba sasa yeye anawavuta wasanii wengi kuja kushirikiana naye au kuwa karibu naye. It just makes sense. Yani unaweza kuelewa tu kwamba kibiashara asipowaleta karibu, yeye anatengwa au anaondoka.
Kibiashara yeah, sure. Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo big song ya mwaka jana ilikuwa ni nani? Labda yeye yumo, lakini zipo nyingi 5, 6, 7 nyingine sawa na yeye. Hiyo sio nzuri kwa soko la msanii ambaye anataka kusimama peke yake. Kwa hiyo kama msanii naye ajiangalie, wapo watu katika top 20, yani ukiweka top 20 ya wasanii yeye yumo, lakini sio necessarily number one leo.
Exactly. Ni kama kuna ka new era fulani kanakuja akina yao Chino au kina.
Kinakuja mabadiliko mapya yanakuja hivi sasa. Sasa anatakiwa aelekee wapi sasa?